عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Sadaqta Sheikh Ali Badawi. Jamaa tafadhali tumkaribisha Sheikh Abubakar Shaaban kwa khutba leo. Tafadhali Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia uzima na afya na tukaweza tukaonana tena katika darasa yetu hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe afya yetu na afya ya ndugu zetu na wazazi wetu, na wale ambao wako katika mtihani wa maradhi Mwenyezi Mungu awaponye. Lakini pia tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda ilikuwa nitawasa katika aya mara nyingi ambazo huwa anazizungumza shekhe, anazisoma shekhe wetu Sheikh Ali Badawi. Manake aya mara nyingi akizisoma mimi huwa nakaa nazisikiliza, lakini kazikuta zina mambo mazito makubwa ambayo huenda tuyajui. Kwa hiyo nikawa nimeandaa mimi darsa ambayo inayozungumzia amali tano zinazopatikana katika Suratul Fussilat, ambazo ni mtiririko wa aya ambazo mara nyingi anazisoma Sheikh wetu Sheikh Ali Badawi. Amali hizi ndugu zangu katika imani ni muhimu kuzijua. Tukishazijua kuzifanyia kazi. Tukizifanyia kazi Waislamu, faida yake kubwa ni kwamba tunaingia peponi. Hilo la kwanza. Lakini miongoni mwa faida yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujalia kuishi maisha yenye amani na salama hapa duniani. Na pia miongoni mwa faida yake ni kwamba tukishakufa Tukishakufa tu, yani kinachotuzuia sisi kuingia peponi ni kile kifo tu ambacho tayari kinasubiriwa kifike, alafu sisi twende huko tukapate hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wacha Mungu. Haya ndugu zangu katika imani yanapatikana katika aya takriban kama 5 ndani ya Sura Fuswilat, ambazo ni aya Sheikh amekuwa akizisoma kwa muda mwingi na kwa mara nyingi, na nilikuwa najua leo atani surprise, lakini leo kanikimbia kaenda kwenye Sura Yasin. Allah mlipe kheri.
Amina ya Rabbi.
Hizi aya ndugu zangu katika imani ni muhimu na ni miongoni mwa vitu ambavyo mtu anatakiwa kusoma Qur'ani utadabbar, ujue Mungu anakuamrisha nini, Mungu anakufundisha nini, Mungu anataka uweje ili uweze kufanikiwa. Wallahi tuko katika fitna kubwa ya maisha yetu haya duniani, na hapa si mahala pa kuishi milele, sio mahala pa kudumu. Na ndio maana unaona matatizo baada ya matatizo, dhiki baada ya dhiki, mara unaishi unaona tunaambiwa unatakiwa ulipe kiasi fulani cha pesa, huku ukitarajia huku wala hujakosea, unatakiwa ulipe tu, kwa sababu ni shida juu ya shida. Mara umeanguka, mara umefanyaje, sio sehemu paraha Waislamu. Na mtu atakayesema yeye katika maisha yake ya duniani ana raha 100% bado ni mwongo, ni mwongo Waislamu, kwa sababu dunia, ad-dunya sijnun lilmu'min, dunia ni jela kwa mu'min, waljannatu lilkafir. Lakini kwa kafiri yeye wala hana wasiwasi, ni pepo kwake yeye, anaona kila kitu kwake yeye ni halali. Lakini wewe muqayyad biamali muayyana, wewe umefungwa, utakiwa ufanye vitu maalum tu. Leo hii ukitoka hapo nje unaambiwa inamisha macho yako chini, inamisha macho yako chini. Ukiona cha mtu kizuri sema alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe huna kia nacho, lakini wewe hujui yeye anacho kakipataje. Atahesabiwa pesa alizokusanya kukipata kile kitu. Je, kasalimika? Kwa hiyo kuna wakati mwingine ukiona vitu Mwenyezi Mungu ametufungia ni kheri kwetu sisi. Wallahi ni kheri. Tusidhani hao matajiri wana neema. Tusidhani hao matajiri wana salama. Si salama, ni mtihani ambao mtu amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna haki za watu katika mali za tajiri, pengine hazitoi wala hana mpango wala hafikiri. Hafikiri Waislamu. Si kwa mtu mpaka kwa nchi, ina haki za watu, ina haki za maskini. Kila alipo tajiri anatakiwa ajue kwamba pesa zake kama zimefikia kiwango cha milioni 8 au milioni 9 kwa pesa za Tanzania, inawezekana kwenye dola labda kama dola 5,000 hivi ama 4,000, dola 5,000 ama 4,000 unatakiwa usitolee zaka. Ama tajiri unamiliki ngapi? Waislamu. Kwa hiyo si salama. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tujue ile miongozo anayotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuishi, tuweze kuifanyia kazi inavyotakiwa kadiri ya hali Uislamu. Lakini tukiacha hiyo miongozo tutakwenda hovyo na maisha yetu ya hapa duniani yatakuwa hayana faida. Lakini mbaya zaidi, tukienda ukiona umekufa tu ujue una bahati mbaya. Ukiona umekufa ujue una bahati mbaya. Hatuna salama huko tutakokwenda kama tutaiacha miongozo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika muda mfupi tuna matendo matano ambayo haya matendo tukiyafanya na tukayatekeleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa amani na salama na pepo huko tutakapokwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hii ni aya ya kwanza. Wanachuoni wametunga vitabu vingi na vikubwa vikizungumzia aya hii. Mara nyingi Sheikh Ali Badawi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu katika taa, amponye na Waislamu wote pale ambapo anasikia labda pengine dhiki, amekuwa akisoma hii aya, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hii aya ya kwanza. Katika suratul Ahqaf imekuja aya kama hii. Aya kama hii, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu Wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mbele akasema ulaika ashabul janna khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Huku katika hii aya sema wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ndugu zangu katika imani, ibada ya kwanza, kwanza tutafsiri aya alafu ndio tuingie kwenye ibada ya kwanza. Ibada ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina qalu, hakika wale ambao waliosema rabbuna Allahu, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqamu. Baada ya kusema hilo neno, haikutosha kusema hivyo tu, wakasimama imara na katika mstari wa Uislamu na kutekeleza sheria za Uislamu. Thumma istaqamu. Mwenyezi Mungu anasema tatanazzalu alaihimul malaika, mtu huyu ambaye aliyesema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu na kisha akasimama imara katika msimamo wa dini, wakati anapotaka kufa, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanawateremkia. Hii tatanazzal hapa si malaika mmoja wala si malaika wawili, ni malaika wengi ambao wanamshukia mtu huyu pindi anapotaka kufa. Hawa malaika wanakuja kufanya nini? Hawa malaika wanakuja kwa kazi maalum tu waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatanazzalu alaihimul malaika, Mwenyezi Mungu anawaamrisha malaika wateremke kwa mtu huyo na wamwambie maneno haya yanayokuja, alla takhafu, msihofu, msiogope. Alla takhafu, msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike. Haya mambo mawili ni mambo ambayo yanamkuta kila mwanadamu anapotaka kufa. Huwa anakuwa na hofu, lakini anakuwa na huzuni. Na ndio maana tu akishaona kwamba hapa ni safari, kitu cha kwanza naambia, nitieni ndugu zangu, nitieni mke wangu, watoto, baba, wanakusanyika. Haya mzee, ule ganjoni nimeacha kadha wa kadha, nina deni la laki kadha, nimeacha hiki, nimeacha hiki, nimeacha hiki. Sawa Waislamu? Nimeacha hiki, nimeacha hiki, nimeacha hiki. Mtu anahofia nafsi yake, hali tayari ndio basi tena. Mara nyingi wale wanaoruzukiwa kauli wanapata fursa ya kuwaita ndugu zao kwa ajili ya kutoa wasia. Na huu wasia, ndugu zangu katika imani, ni hatari sana, sio ule ambao tuliohusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katuhusia kwamba hakuna Muislamu yoyote, hakuna Muislamu yoyote ambaye anacho kitu chochote cha kuwapa wasia ndugu zake, sawa Waislamu, kisha akaweza akalala usiku bila kuandika uhusia wake kwenye kichwa, isipokuwa analala nao. Yaani wewe ukiwa mzima ndipo unapotakiwa kuandaa wasia, hasa unapokuwa na mali ambazo ni haki za watu. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu yoyote mwenye amana za watu, mwenye haki anataka kuitoa wasia, anapaswa kila siku awe ana wasia iko kwenye kichwa chake. Nikifa muda wowote, basi watu waangalie karatasi, umehusia nini? Lakini sio mambo yale sasa ndio ukiangalia unaona kijani, jamani kijani fulani fulani yupo, fulani yupo London. Allahu Akbar. Naanza kufikiria, fulani yupo, yule hayupo. Hapana, unatakiwa watu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na karatasi yako, una karatasi yako. Malaika hawa wanakuja kumwambia yule mtu, alla takhafu, usiogope, wala tahzanu, wala usihuzunike, wa abshiru biljanna. Kisha Mwenyezi Mungu anawaambia wale malaika, nyewe nendeni mbashirieni, wabashirieni, wapeni bishara njema, habari njema hawa ya kuipata pepo ambayo waliokuwa wakiahidiwa. Hii ndugu zangu katika imani ni habari ya kwanza ambayo Muislamu anaipata wakati anapokufa. Neno alla takhafu wala tahzanu, khaufu hapa ndugu zangu katika imani ni kule unakwenda hujui kuna nini. Kwa hiyo malaika anawaambia, wanaambiwa na Mwenyezi Mungu, nendeni haraka mkamwambie yule mja anataka kufa, anaogopa, mwambie asihofu, huko anapokwenda kuko salama, huko anapokwenda kupo salama. Wala yahzanu wala alla takhafu wala tahzanu, wasihuzunike. Kuhuzunika, mtu anahuzunika kwa vile alivyoviacha, Hasa watoto wake ndio kitu kikubwa anachohuzunika mtu. Sawa Waislamu, hasa watoto wake. Mke sio sana, anajua tu mke ataolewa. Waislamu, mtu anapotaka kufa anachokihuzunika sana, anahuzunika watoto wake. Leo hii hapa nikikuuliza kwa nini uko hapo umeacha nchi yako? Bwana, watoto bwana, sio mke, watoto. Sasa Waislamu, kama ilivyokuwa watoto, basi tuangalie kweli wale watoto. Lakini kile kitendo cha wewe kukodolea jicho watoto, ujue na wewe ni mtoto, una baba huku. Wewe ukodolea jicho tu baba yako na ni mtoto wako na mabinti zako tu, na wewe pia ni mtoto hapo, ina maana una baba huku nyuma na una mama huku nyuma. Kwa hiyo kabla hujawakodolea wale watoto, muangalie baba pia, muangalie mama huku. Maana kuna watu wimbo, kama ungekuwa kuna rekodi kwenye mfuko wa shati, basi angerekodiwa waifu bana, watoto bana, malikia wangu bana La ya. Kwa hiyo mtu anahuzunika kwa vile ambavyo ameviacha. Mara nyingi anasema watoto wangu nimeacha wadogo, jamani mnilelee watoto wangu, waangalieni watoto wangu, ndio wasia huo. Lakini sio wasia wa kisheria unaotakiwa. Watoto wataangaliwa tu, hata kama hawakuangaliwa na ndugu zako, serikali pia itawatunza. Sawa Waislamu? Serikali itawatunza, lakini kuna vitu muhimu vya kuandaa kabla hujakufa kwenye waraka yako ya wasia. Kaburi lako naingia mshirikina kukupokea. Jeneza lako linaoshwa na mganga wa kienyeji. Hawa Waislamu, ndugu zako hawajui mali zifanyweje. Sasa hizi mali umeacha ghorofa 3, ghorofa 4, mashamba hekari 70. Eti hekari yani hekari 70 ni kidogo hizo. Maheka na maheka umeacha, hawajui watafanyaje. Sawa Waislamu, umeacha watoto wengine ulizaaga hawana ndoa, nje ya ndoa. Ndoa wa kwanza kuja lazima tugawe tena mapema, tumbo la maiti kabla hajapasuka. Eleza kwenye wasia, jamani, mimi niliteleza, kuna watoto nilizaa nje ya ndoa, fulani bin fulani, fulani fulani, hawa niliwazaa tarehe fulani mwezi fulani nje ya ndoa, na nilifanya tauba na muomba Mwenyezi Mungu apokee tauba yangu. Maana ni janga hili. Tena siku hizi watoto wa kike wamekuwa ni mashono au ndio design au ndio style, kwamba binti anakataa kuolewa mwenyewe. Wachumba watakuja, wachumba huyu huyu kaja, huyu kaja, anataka yule mwenye anayemiliki VX au Lexus, ile Lexus Sport. Ukija wewe ustazi, ukija wewe nani, hapana, sitaki kwenda kukaa kwenye njaa huko. Hali sasa imekuwa tete sasa, wachumba hamna, waume hamna, anaamua achepuke, azae hata kitoto kimoja tu basi. Tu siku hizi watu wanafanya hivi. Lakini nyie wazazi nao ni masuulini katika hili. Mwenyezi Mungu atunusuru. Umuman wasia ni lazima. Lazima uandike wasia. Uandike nikifa maiti yangu itaoshwa na nani? Nani atakuwa imamu wa kuniswalia? Kwenye kaburi chini kule wanapokea maiti yangu wakina nani? Wataje kwa majina fulani fulani fulani. Waingie kwenye kaburi lao, na hao wanawadhania kheri, ni watu wa sunna, wanafanya ibada, wanatekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingia walevi wakianza kuhudhuria maziko, mtu yuko kule unasikia azungumza vitu hata muelewi, mara muamrishwa huko salli ala Muhammad, hakuna utaratibu wowote, tatizo ila kuvamia. Sawa Waislamu, sio hilo tu, mali zako uzigawe, sio kuzigawa, utoe utaratibu. Kuna wengine wanamiliki lakini sanda zile zinazotoka kwenda kukopesha. Jamani, kwenye pesa zangu kunapaswa kutolewe muuna tajihizi kwenye pesa yangu. Madeni fulani ananidai, fulani ananidai, fulani ananidai, fulani ananidai. Orodhesha pale. Yaani watu wakishika karatasi yako, mashallah, yani iwe ni machache ambayo hujaeleza. Wangapi wanaandaa wasia hivi? Mwanzo unaficha madeni yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haswalii jeneza lenye madeni. Mtihani sana Waislamu, mtihani. Na watu wengi wanakufa ghafla, wanakufa kwa ajali, wanakufa kwa nini? Hujui, maskini ya Mungu. Ala kuli hali Mwenyezi Mungu atunusuru. Tukirudi katika aya, ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa, amali ya kwanza ambayo tukiifanya Waislamu itatufanya tuweze kupata salama Tusalimike. Kwanza kabisa ni mtu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kutenda matendo mema. Na ndio maana aya zote za Qur'ani sehemu palipozungumziwa imani kumetajwa a'malu salihat. Hapa anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu hi thumma istaqamu, ndio waamilu salihat. Hii neno thumma istaqamu ndio maana yake waamilu salihati. Sio tu mimi Muislamu, ufanye matendo mema, usimame kwenye msimamo wa dini. Dini yako inakuamrisha nini? Dini yako inakukataza nini? Basi si Uislamu tu Waislamu kwamba mimi babangu Muislamu, mamangu Muislamu, mimi naitwa Abdullah, mimi naitwa Abdurrahman, mimi naitwa Aisha, naitwa Fatima. La, tunatakiwa tuone tatbiki. Dini yenyewe ipo. Waislamu tulipokosa hili tendo la kuwa na msimamo katika dini tumeharibikiwa sana. Leo hii Waislamu wangapi wamesherehekea Christmas juzi? Wangapi waliosherehekea Christmas? Muislamu kabisa, Muislamu kasherehekea, na bado maandalizi ya kuandaa mwaka mpya. Unaabudiwa msalaba, wewe unakula mpunga huko. Anaabudiwa Yesu, wewe unakula mpunga huko. Subhanallah, anatukana Mwenyezi Mungu siku aliyozaa mtoto. Matusi makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasherehekea bwana. Tena ndo kabisa tusijitarafasi. Kwa nini? Yesu mwenyewe hakuzaliwa hiyo siku. Yesu mwenyewe hakuna sehemu aliyowaambia sherehekeeni siku ya kuzaliwa. Yesu mwenyewe mpaka Mungu kutaka kumnyanyua ni kwamba wale makafiri wanataka kumuua, ndio wanatengeneza hizi ibada. Yesu mwenyewe hakuna hata andiko dhaifu kwamba siku ya mkesha wa Christmas muende kanisani mkakeshe. Swali linakuja, haya makanisa yenyewe yalikuwa lini? Hakuna wakati wa Isa alayhi salam hakukuwa na kanisa lolote. Sawa Waislamu, hakukuwa na kanisa lolote. Kuna Waislamu na la ilaha illallah yao wanasherehekea Christmas. Sawa Waislamu, huu ni msiba, hii ni kutokwa na istiqama, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ibada ya kwanza tunayotakiwa tuishike, ndugu zangu katika imani, ni tumwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwe na msimamo. Ukiwa na msimamo bila kumwamini Mwenyezi Mungu ni zero. Ukimwamini Mwenyezi Mungu bila kuwa na msimamo wa dini ni zero. Waislamu, lazima vyote viwili viwe sambamba, viwe pamoja, ili tuweze kupata salama huku tunapokwenda. Ndugu zangu katika imani, ugonjwa unaotuathiri sasa hivi ni watu kukosa misimamo katika dini. Yaani yeye ni Muislamu lakini hajui kwa nini yeye ni Muislamu. Hajui Mungu anataka afanye nini, hajui Mungu anamkataza nini. Vyote anavyoviona duniani na watu wakienda na hivyo hivyo ndio mambo yanakwenda. Twende tu bwana, twende. Hakuna twende Waislamu. Bushra hii hatutaweza kuipata kama hatutakusanya matendo mawili haya: imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kusimama katika msimamo imara. Na hatuwezi kusimama katika msimamo imara Waislamu, lazima tusome, tuyajue haya. Sawa Waislamu, lazima tusome tuyajue haya. Una familia yako, hakikisha kitu kikubwa unachokikariri katika masikio ya mtoto wako ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una mke, kabla hujaoa weka masharti, bwana, tunakwenda kuishi, tunakwenda kuishi. Umeishi kwa baba yako miaka 18, miaka 19, miaka 20, sasa unakuja kuishi kwangu. Bwana, sharti langu la kwanza, sharti langu la kwanza, kwa kuwa sisi ni Waislamu, lazima tushikamane katika ibada. Swala tano kwangu mimi sio khiari. Kama hauko radhi kusimamisha swala tano, na hiyo ndoa yenyewe ife. Watu wanaendekeza nafsi, roho zinatetema hivi, kama nikimkosa yule mtoto bwana, mimi naona kama nitakufa. Hawezi kuweka sharti kwenye ndoa. Watu tunajiolea ovyo, matokeo yake watoto tunawazani wasanii. Mtoto ni msanii, tena ukiuliza sema ah, huyu bwana, huyu baba yake huyu, shehe wa wapi huko? Ukija ukaenda kumuuliza mzee bwana, ah, watoto bwana, kachagua mwenyewe. Kachagua wapi? Wewe mwenyewe pengine ulipochagua ulichagua vibaya. Kwa hiyo hatuna vigezo sisi tulivyokuwa navyo vya maisha yetu, hatuna mipangilio katika Tumeipanga kwamba sisi sasa katika dini yetu tutakuwa hivi, maanake mambo unajichaguliwa mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na msimamo wa dini, kusimama pale iliposimama nafsi ashari kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutapata faida tukisimama hivyo ya mambo takriban matatu. Jambo la kwanza, maisha yetu tutaishi salama, kwa sababu wewe utaangalia tu hili Mungu kaniamrisha au hili Mungu kanikataza. Basi awe baba, awe mama, awe mjomba, awe babu, wewe uko hapa tu. Sawa Waislamu? Wakati hii Christmas iliyopita tumeulizwa maswali mengi. Mimi baba yangu ni kafiri, mama yangu ni kafiri, nimeombwa pesa za Christmas. Mimi kadha wa kadha nimeombwa pesa za hivi. Nimealikwa na jirani, jirani yangu kabisa, ukuta wangu na ukuta wake vimeshikana, nimekaribishwa kwenye Christmas. Huoni kama nikikataa kwenda nitakuwa nimebagua, nimeleta ubinafsi? Haya, mpo shekhe? Tumewaambia jamani, sisi na mtume bora nani? Bora mtume. Mungu alipomuona mtume nafsi na karoho kanataka kumili kwenda kushirikiana na wale makafiri kwenye ibada, Mungu aliteremsha Qur'ani itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Mungu alimwambia mtume, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun. Angalia kanuni na taratibu za kisheria katika masuala ya kutaamali na makafiri. Katika swala la ibada, hamuabudu ninachokiabudu mimi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala ninyi hamuabudu ninachokiabudu mimi, wala ana abidun ma abadtum, wala mimi sitaabudu kile mnachokiabudu ninyi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala hamtaweza kuabudu kile mnachokiabudu mimi. Mwisho, full stop. Mna dini yenu, dini yenu. Basi masala ya ibada Uislamu, wallahi alazim, ndugu zangu, inawezekana Waislamu wengi wamesherekeza kuliko makafiri kwa namna moja au nyingine, kwa happy Christmas, happy New Year, salamu za WhatsApp, salamu za Instagram, salamu za Facebook na vitu gani na kila kitu na maua na nini. Na inawezekana nchi za Kiislamu zinasherehekea zaidi Christmas kuliko nchi za makafiri kwa matrilioni na mamilioni ya pesa. Tutajibu nini sasa? Dote istiqama hamna katika dini. Hatujui kwa nini Waislamu tupo tu wenyewe, tunaenda upepo kusukuma huku unaenda huko, ukikusukumia huku unaenda huko. Faida tunaipata, tatanazzalu alaihim almalaika, aliyemwamini Mwenyezi Mungu akasimama msimamo wa imara katika dini yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtunuku zawadi ya kuteremkiwa na malaika wengi wakimpa bishara. Bishara ya kwanza, alla takhafu, huko mnakoenda wala msihofu, msiogope, msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru biljanna. Hiyo ya tatu, furahieni kuipata pepo ambayo mliokuwa mkiahidiwa. Waislamu, haya maneno ni maneno mazito wakati mtu anapokufa. Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah asema mtu sheitani haachi kumpa mtihani mtu mpaka siku anapokufa. Yaani wewe ile unatoa sauti ile ya kutoa roho ile. Sawa Waislamu, ile sauti ya kutoa roho, kuna wengine roho zao zinapotoka hata ukiwa nje kule utasikia. Sawa? Asema Ibn Qayyim, sheitani hakati tamaa ya kumpoteza Muislamu mpaka wakati roho yake inatoka. Anahofia unaweza ukatoa shahada. Sawa Waislamu? Shetani anakuja na kiti cha enzi, anasimama mbele ya mgonjwa madal basari hivi, kisha kila kiti cha enzi kinakuwa kina mashetani wengi, wote wamevaa nyeupe. Anakuja sasa nakujia na wewe hapo unatapatapa, huyu kaka huku muoni wala nini. Kazi yako unaona viumbe ambavyo hujawahi kuviona katika maisha yako. Unaona malaika wanakuja, unaona mashetani wote unawaona wakati wa kuondoka, wakati wa kukata roho. Shetani anakuja kama Mungu, kisha shetani anamwambia mimi ndio Mungu wako, sasa nimekuja kukusaidia, naona una kiu sana wewe. Mpo Waislamu? Na tunakuona una kiu sana.
Sasa wewe nisujudie mimi, si ndio Mungu niko mbele yako hapa? Wewe inama tu au pepesa macho kuonyesha ile ibada, basi utakuwa utapata salama. Asema mu'min anamlani shetani pale, kwa sababu anajua hakuna mtu anaweza kumwona Mungu duniani. Msingi wa huo msimamo wa hiyo imani wa Uislamu ni matendo yetu tunayofanya hapa duniani hapa. Anapomlani shetani akaomba hifadhi kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu kinapasuka pasuka, chote chote kinapasuka mbele yake, na ndio inakuwa ni alama ya kwamba mtihani ule kaushinda. Lakini shetani anakuja mpaka ile nafasi ya mwisho kukutaka wewe kufuru. Subhanallah, Waislamu tutaponaje? Kwa hiyo imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya matendo mema ni sababu ya kufanikiwa. Hilo ni jambo la kwanza Waislamu, katika mambo ambayo yaliyokuja katika hii sura Fussilat. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un, kwamba sisi nahnu awliyaukum, sisi ndio vipenzi vyenu, wanusuru wenye, sisi ndio wenye kuwanusuru katika maisha ya duniani na maisha ya akhera. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, na nyewe Waislamu mliomwamini Mwenyezi Mungu na mkafanya matendo mema, sawa Waislamu, mtapata katika pepo vyote mnavyovitamani na vile mlivyokuwa mkiviomba. Hii ndugu zangu katika imani ni faida ya pili katika faida ambazo anazipata mtu anapomwamini Mwenyezi Mungu. Kwanza anakuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anamlinda mja huyu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya matendo mema. Lakini kubwa zaidi, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamzawadia pepo ambayo ina kila anachokitamani na ina kila alichokiomba. Kuna vitu viwili Waislamu, unaweza ukatamani jambo lakini usimwombe Mwenyezi Mungu akupe. Alafu kuna mambo mengine ambayo tayari wewe umeyaomba katika maisha yako ya duniani. Sasa Mungu kwa ukarimu wake na kwa kuwapenda waja wenye kufanya matendo mema na waliomwamini Mwenyezi Mungu na kufanya matendo mema, siku ya Kiyama ukiingia peponi, basi unapewa yale unayoyatamani na unapewa yale ambayo uliyoyaomba. Vyote viwili Mungu anakuambia chukua na ziada. Hii ndugu zangu katika imani pia ni jambo la pili katika mambo ambayo iwapo kama tukiyafanya tukamfanya Mwenyezi Mungu ni kipenzi chetu, tutaweza kufanikiwa na kuyapata haya. Na huu ndio msingi wa sisi kuwepo hapa duniani Uislamu. Adunia mazra'atu lil akhirah, dunia hii tulionayo ni shamba la kesho akhera. Ili tuweze kuvuna na tuishi maisha salama, ni lazima hii dunia tuitumie vizuri. Katika njia ya kuitumia dunia vizuri, namba moja ni Muislamu kwanza kumjua Mwenyezi Mungu. Ni Muislamu kumjua Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kutekeleza amri na sheria na taratibu ambazo ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivyo Waislamu, tutapata salama katika maisha yetu hapa duniani, tutapata salama wakati tutakwenda kaburini, tutapata salama siku ya Kiyama, tutapata salama baada ya Mwenyezi Mungu kutoa hukumu, watu wa peponi waingie peponi, watu wa motoni waingie motoni. Tutapata salama ya kupita katika sirat. Kisha tukiingia peponi tutapata yale tuliyoyaomba na tutapata yale tunayoyatamani. Waislamu tunatakaje? Tunatakaje? Nini tunachokitaka baada ya hapo? Aya hizi ndugu zangu katika imani zikaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza ibada nyingine ya pili. Akasema la tastawi alhasanatu wala sayyi'a wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Katika hii aya imetaja ibada mbili. Katika hii aya imetaja ibada mbili, na hizo ibada mbili ikataja pia matunda ya zile ibada. Kama tulivyosoma aya ya kwanza ikataja matunda mengi katika aya takriban tatu zilizokuja baada ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwa kusema kwamba mema na maovu havilingani. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Anayefanya mema na anayefanya maovu havilingani. Juzi katika kupita kwenye mitandao nimekuta sehemu kumeandikwa Sehemu kumeandikwa kufa ni lazima, lakini kuingia peponi ni kuingia motoni ni khiari. Nikakaa nikawaza hayo maneno, nikasema ya kweli ukicheleweshwa kufa unaona mengi. Kufa ni lazima, lazima tufe tu, lakini kuingia motoni ni khiari, khiari yako yani. Yaani mimi nataka kuingia motoni, basi hapa duniani utafanya mambo yale ya kuingiza motoni. Nataka kuingia peponi, utafanya matendo ya kuingiza peponi. Tamko hili la Uislamu lina maana pana sana. Mungu anasemaje? Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mema na maovu havilingani. Sasa tufanyeje? Tufanyeje Waislamu? Idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan. Yani kwa kuwa maovu na mema havilingani, basi fanya matendo mazuri kufuta kwao kuondoa yale maovu. Fanya matendo mazuri kufuta yale maovu. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa fakaannama waliyun hamim. Asema ukifanya matendo mazuri kwa yule aliyekufanyia maovu, baina yako wewe na yeye, Mwenyezi Mungu ataotesha urafiki. Ataotesha urafiki, mtakuwa ni kama vile ni rafiki vipenzi kwa yule mtu ambaye kakufanyia kosa. Kwa hiyo katika hii aya Waislamu tunaamrishwa tuweze kuwa na elimu ya kubagua maovu na machafu na tuweze kubagua mema na mazuri. Kwa hiyo Muislamu aangalie kwamba jambo likishakuwa ni baya, jambo la uovu, jambo chafu, ni wajibu kwa Muislamu kujiepusha na jambo jema. Na jambo jema mtu akilifanya ni sababu ya yeye kuingia peponi. Hilo la kwanza. Mungu akatoa tiba, akasema inaweza ikawa baina yako wewe na mtu mwingine ugomvi baina yenu, maneno baina yenu, basi usilipize uovu mfano wake, usilipize uovu mfano wa yale mabaya. Badala yake sasa, yule aliyekufanyia maovu, basi wewe mfanyie mema, ili yale mema yako yale yafute ule uovu wake. Yeye mwenyewe atajikuta, da, hapa sasa mimi nifanyaje hapa? Huyu mtu nikifanya hivi mimi nafanya kheri. Wewe akikufanyia uovu, wewe mfanyie mema. Asema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, wale ambao ndani yenu nyinyi kuna uadui, mtakuwa ni marafiki vipenzi. Kwa hiyo hapo tunaamrishwa Uislamu, si vizuri kulipiza visasi, si vizuri kulipiza visasi. Mwenyezi Mungu anapokuruzuku roho ya kupatikana mzozo wa ugomvi baina yenu, wewe ukafanya mema ukafuta ule ugomvi, ukafuta yale maovu yaliyoko baina yenu, basi ni mmoja katika sababu za mtu kuwa na roho safi. Lakini faida yake anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Hii ni natija ya mwenye moyo wa kufanya mema ili kufuta ule uovu aliofanyiwa na mwenzake. Asema hakuna mja mwenye kuyaweza haya isipokuwa ni wale watu ambao wana sifa ya subra, na hakuna anayeweza kufanya haya isipokuwa wale watu wenye cheo na hadhi kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mtu, tunafanya kazi, tunaishi sawa, Waislamu, tunafanya kazi, tunaishi, tuna majirani, tuna nini. Ukiona mtu kafanyiwa vibaya na jirani yake, lakini yeye kalipiza wema, basi ile ni bakora kubwa kwa yule aliyekufanyia wema. Wallahi ndugu zangu, bakora kubwa. Huyu kanifikiriaje haya yote, pia bado ananipenda tu. Sheikh hawezi kuja kukuambia, lakini atajuta sana kwenye nafsi yake. Lakini huyu anayefanya hivi sasa, kwanza kabisa ni miongoni mwa watu wenye subra. Jambo la pili, mtu huyu ana hadhi na nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hizi kheri kweli tuko tayari kuziacha zipite hivi? Tujitahidi inshallah tuwe katika hao. Tujitahidi sana tuwe katika hao wenye nafasi kubwa na wale ambao ni wenye subra. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waja wenye subra. Ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu umefanikiwa. Kuna baadhi ya vitu watu watakuona unavifanya si katika roho ya kawaida, lakini ni yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanayokupenda. Ndugu zangu katika imani, hii aya imekuja kutibu misiba na matatizo na matukio ambayo yapo katika maisha yetu, ndugu na ndugu yake, Mtoto na baba yake, mama na mtoto wake, jirani na jirani mwenzake, kwenye kazi bosi na mfanyakazi wake, na yani inaingia katika sehemu nyingi kwamba usilipize kisasi kwa kosa ulilofanyiwa. Badala yake yule aliyekufanyia kosa mfanyie wema. Ule wema uliofanya utafuta ili kosa ambalo lipo, huu adui utaondoka na mtakuwa ni rafiki vipenzi. Na Mungu anasema katika hii aya hakubagua kwamba ni baina ya Muislamu na Muislamu mwenzake. Hata mtu ambaye si Muislamu akikufanyia vibaya, wewe ukamlipiza jema, yani inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika Uislamu. Na sio hili tu, mtu na adui yake, adui ladud, adui mkali, adui mkubwa, ukimfanyia wema yule adui, Mwenyezi Mungu anaufuta ule uadui wake, anajikuta tu mnapendana, ni mtu na ndugu yake, mnajikuta tu mko pamoja, mnajikuta mnasaidizana katika vitu vingi. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache, yako mengi tunataka tuzungumze, lakini mwisho kabisa niseme miongoni mwa hadithi zilizokuja ni kilele cha kuhamasisha ibada hii ya kusamehe ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunafidhahu nadahu Allahu yawm alqiyama ala ru'usi alkhalaiq hatta yukhayyirahu min ayi babin jannatin sha. Asema yoyote mwenye kuziwia hasira zake, ghadhabu zake, kumlipizia mtu, kumpiga mtu au kumfanyia chochote mtu, na yeye ana uwezo wa kufanya hivyo. Sio kwamba huna uwezo, kaja mtu jibounce kabisa, kifua kama pipa au container. Maana vijana siku hizi wananyanyua gym, wanaona mtu kifua iko hapo, akakupiga ngumi na wewe mdhaifu, unaona kabisa huyu hapa simuwezi huyu. Kisha ukasema da, haya bana, Mungu atanilipa kheri, mimi nafanya subra, nitakufanyia wema tu. Sio hiyo. Labda kama utakusudia hivyo. Yaani wewe unazo nguvu za kuweza kulipiza, lakini kilichokuzuia ni ile ibada. Sawa? Qadirun ala ayunafidh, anaweza kulipiza, lakini kilichokuzuia ni imani yako na ibada yako. Basi huyu mtu siku ya kiyama ataitwa mbele ya watu wote waliokaa wamekusanyika, umma mzima, tangu kwa Adam mpaka mtu wa mwisho kufa katika umma Muhammad. Unaitwa wewe fulani bin fulani, amka, simama. Unasimama, unaitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mungu anakuambia chagua ni mlango gani wa pepo unaotaka kuingia, uingie. Hizi ni katika hadithi kubwa nzito zilizokuja kusisitiza swala hili la kusamehe na kulipiza mema badala ya maovu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe haya katika nafsi zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.
Muda umeisha.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh alikuwa na mawaidha ingeendelea, ile aya hajamaliza, lakini hatuna time. Itabidi tuanze mapema wakati